Tena ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa vipindi vyetu vinavyoendelea hapa katika ukurasa wetu. Leo naomba tukajifunze namna ambavyo uke unapaswa kuwa au afya ya uke na faida za afya za uke. Unajua uke unapokuwa na afya njema, ukichana kwamba tu inakuwa inapunguza maambukizi ya magonjwa, lakini pia inaleta ile hamu ya wewe mwanamke kuweza kushiriki vizuri tendo na mpenzi wako au na mwenzi wako. Kwa hiyo uke unapokuwa katika afya njema, hii inakuwa na faida hizo. Naomba tukaangalie vipengele kama vitano ambavyo vitakuwa vinaashiria kwamba huu uke una afya au la. Cha kwanza kabisa ambacho tunakwenda kukitazama, tuangalie pH ya uke. Afya ya uke inabidi iwe imetazamwa kwanza kwenye pH. pH inapokuwa kubwa sana au inapokuwa ndogo, hii inaweza ikawa ni kiashiria cha uke kuwa katika hali ambayo sio yenye afya njema. Kwa hiyo pH ni vizuri ikichezea 3.8 mpaka 4.5. Kwa hiyo unapokuwa na pH yako yenye 3.8 mpaka pH ya 4.5, hii ni kiashiria cha kwamba uke wako uko katika afya njema. Kwa hiyo ni vema wewe kama mwanamke ukiwa unafanya tendency ya kwenda hospitali au kituo cha afya na kupima pH ya uke wako. Unapoona imekuwa imezidi sana, imeenda kwenye 5 huku kwenye 6, hiyo ni hatari. Lakini pia ikishuka sana kwenye 2 huku, maanake imeenda kwenye asidi sana, hiyo ni hatari pia. Lakini cha pili tunaangalia uke msafi. Yaani jitahidi sana uke msafi. Uke unapaswa kuwa na hali ya usafi. Usafi kuna time unakutana mwanamke, yani unakuta mwanamke yuko kwenye hali ya uchafu, yani nywele zile hajazinyoa, kwa hiyo inakuwa sio vizuri. Kwa hiyo ni vizuri kama mwanamke ambaye unapenda afya ya uke wako ukawa unajitahidi unapunguza zile nywele, unazinyoa vizuri, lakini pia uke unakuwa katika mazingira masafi, unavaa nguo za ndani safi. Hii inaleta ile hamu ya kushiriki tendo la ndoa, lakini pia inapunguza ule uwezekano wa uke wako kuweza kunyemelewa na magonjwa. Lakini nyingine kwenye upande wa uke hapa nazungumzia ishu ya harufu. Kuna uke unakuta una harufu mbaya. Sasa jitahidi mwanamke usiwe na uke wenye harufu mbaya. Unajua uke unapokuwa na harufu mbaya, hii ni kiashiria cha kwamba uke wako umeshanyemelewa na bakteria, na hii kitaalamu tunaita vaginosis. Sasa bakteria wanapokuwa katika uke wako, hii ndio mwanzo wa kuwa na magonjwa mbalimbali ya zinaa. Sasa ukishakuwa na magonjwa mbalimbali ya zinaa, moja kwa moja mwenzako hawezi kushiriki vizuri na wewe tendo la ndoa, lakini pia itapelekea maambukizi. Kwa ufupi, itaondoa ile hamu na ile ladha ya kushiriki pamoja tendo. Lakini kitu kingine cha muhimu sana ni uke huo unaweza ukajirudi katika hali yake unapokuwa baada ya kushiriki tendo la ndoa au baada ya kujifungua. Ni vizuri sana uke huo unaweza kujirudisha wenyewe katika hali yake. Ukiona uke haujirudi katika hali yake baada ya matukio hayo mawili kama kujifungua na tendo la ndoa, au baada ya kufanya mapenzi na mwenzi wako na au baada ya kujifungua na uke haujirudi, hilo ni tatizo. Kwa hiyo ni vizuri kufika kwenye kituo cha afya au hospitali kumuona mtaalamu ajue anakufanyia matibabu gani ili uweze kuweza kukaa sawa. Lakini lingine la mwisho kabisa la kumalizia kwenye upande wa hali ya uke ni kila mtu maumbile tofauti tofauti anakuwa nayo. Yaani kila mwanamke anakuwa na maumbile yake. Wewe huwezi kufanana na fulani. Mwanamke A hawezi kufanana na mwanamke B kwenye maumbile, mwanamke C hawezi kufanana na mwanamke D. Kuna wanawake wana umbo kubwa lakini wana uke mdogo, lakini kuna wanawake wana umbo dogo na wana uke mkubwa. Kwa hiyo hii itategemeana. Kwa hiyo kuna wengine wanasema oh, imekwaje imekwaje? Hapana, ni kwamba uke unatofautiana kutokana na maumbile ya mtu mwenyewe tu ambavyo Mwenyezi Mungu ameweza kumuumba. Sasa mimi nikukaribishe sana na nikualike, kama hujasubscribe uweze kusubscribe. Masomo mbalimbali yataendelea hapa katika ukurasa wetu, na somo lijalo kuna kitu kizuri sana ambacho tutakuja kujifunza. Karibu na uwe na wakati mwema. Asante.